Yes, baada ya kipindi kirefu karibia mwaka kukatika hivi, lakini naweza nikasema miezi 8, 9 au miezi 10 kama sikosei, finally mwanadada Irene Uwoya ameweza kurudia tena au kurejea tena kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yaani inamaanisha akaunti yake ya Instagram imeweza kurudi tena kwa baada ya kipindi hiko kirefu kidogo, kama takriban miezi 8, miezi 9 kama sikosei. Alikuwa yupo nje kabisa ya mchezo, yani kwamba alikuwa hana uwezo wa kutumia Instagram yake account kwa kuposti kitu chochote kile, kwa kuweka habari yoyote, info yoyote, kwa sababu account yake ya Instagram ilikuwa imehakiwa. Yani inamaanisha kuna mtu ambaye aliweza kama kufanya wizi wa mtandao wa account hiyo, yani kuichukua hiyo account na kuimiliki yeye, tofauti na mmiliki halisi kabisa ambaye namuongelea Irene Uwoya, au unaweza kumuita Mama Krish. Yes, so baada ya muda mrefu sana tangia 2019 posti yake ya mwisho ambayo ilikuwa inaonekana, alikuwa ameiposti ilikuwa ni 2019 Septemba 30. Finally leo ameweza, siku ya jana aliweza kuposti picha yake ya kwanza, na aliposti picha bila kuandika caption yoyote, lakini mastaa, mashabiki wengi, marafiki walikuja kwenye page hiyo na kujiuliza, je, Irene Uwoya amerudi mjini au kuna mtu gani? Lakini baadhi ya comments za mastaa waliweza kucomment kwamba karibu na vitu kama hivyo, so ikaonesha kabisa kwamba Irene Uwoya akaunti yake imeweza kurudi. Sasa siku ya leo ameweza kuandika ujumbe mzito sana baada ya akaunti yake kuhakikisha kwamba imesharudi mikononi mwake na anaimiliki. Aliweza kuposti picha ambayo anaonekana amevaa vizuri, nini, muonekano uko simple kama nyumbani fulani hivi, sehemu ya ni kitchen, yani kama maeneo ya jikoni hivi, unajua ile, na glasi zake mbili za juisi, au sio? So baada ya kuposti hiyo picha akaandika maneno haya hapa, ambayo hiyo caption inahusiana na urejeo wake wa Instagram. Akaanza kwa kusema kwamba shukrani zangu kubwa ziende kwa Mungu Baba kwa kunifanya mpaka leo hii niwepo. Wafanyakazi wangu wote waliohangaika na mimi kuhakikisha narudi tena Instagram baada ya kupoteza akaunti yangu kwa muda usiopungua miezi 10. Nilikwambia karibia mwaka unakata. Akaendelea kwa kusema my fans worldwide, nawashukuru sana kwa mapenzi ya upendo wenu makubwa. Fans page zote na my team kutoka kwa kila upande, nawashukuru sana, mmenipa deni moyoni mwangu, mbarikiwe. Pia namshukuru sana steering wangu mkuu aliyepambana bila kuchoka na mpaka akafanikisha kuirejesha tena mikononi mwangu, yani akaunti yake baada ya kuibiwa. Akamtaja huyo steering mwenyewe ambaye anaitwa Moses, akamwandika akasema kwamba you are such a genius and honestly I cannot thank you enough. Mwisho kabisa nitawashukuru sana mastaa wenzangu wote walioshirikiana na mimi na kutochoka kunipost kwenye peji zao kwa mapenzi makubwa. Akamtag pale Elizabeth Michael, Johari Chigura, Wema Sepetu, Wolper Stylish, Aunty Ezekiel, Hamisa Mobeto na wengine wote, asanteni sana na wapenda. So huo ni ujumbe ambao mwanadada Irene Uwoya ameweza kuweka wazi kabisa kupitia Instagram yake page baada jana kurudi Instagram rasmi na kuposti picha moja kali, lakini hakuandika caption yote, lakini leo ndo ameweza kuandika ujumbe huo baada ya urejeo wake Instagram. Na kubwa aliweza kutoa shukrani kwa pages na mastaa wenzake ambao walikuwa wanaweza kumposti kwa habari zake kwa vitu vyote kwa kipindi hicho chote cha miezi 10 ambapo alikuwa hayupo Instagram. So finally akaunti yake ya Irene Uwoya imerudi mikononi mwake. Kwa hiyo kwa chochote ambacho kitakachoendelea kupostiwa, details zozote ni uhakika kabisa zimetoka kwake mwenyewe Irene Uwoya. Lakini ukishuka kwenye comment unaweza ukaona comment za mastaa wengi wakiwemo ambao aliweza Irene Uwoya kuwashukuru ambao walikuwa wanamposti kipindi ambapo yeye alikuwa akaunti yake imeibiwa, akiwemo Elizabeth Michael alikuja chini hapo kwa kucomment akamwambia welcome baby queen. Irene akamjibu, lakini Wolper pia akaja akaandika welcome baby. Unajua Maua Sama pia akamwandikia pale pole sana. Hamisa Mobeto akamwandikia mimi nakupenda kinoma. Petman wa kuache alikuja kwa comment ya tofauti kidogo akasema lazima tufanye jambo la kurudi kwa account. Sasa jambo gani hapa, party au press conference? Manake wasanii tunajuaga wana mambo madogo. Lakini Tanasha naye, Tanasha Donna kutoka 254, mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, alikuja kuandika kwamba finally it means kwamba amerudi.
Alafu Irene Uwoya akamjibu yes darling. So hiyo ni habari ambayo nilikuwa nataka nikupe kwamba account ya Irene Uwoya official imerudi. Mimi ni Twitch kutoka Bona TV. Till next time.